Hali gani mtazamaji wangu wa Kimanyato Online TV? Ni siku nyingine tena nikitumai u mzima na mimi niko mzima nikiwa ndani ya studio zetu za Kimanyato Online TV nikikuletea kipindi kizuri cha njia au mbinu muhimu zinaweza kusaidia wewe kuweka akiba yako. Jambo la kwanza ni budget. Budget inaendana na kipato, matumizi na uhitaji wako. Basi watu wengi kwenye akiba imekuwa ni ngumu au limekuwa ni tatizo kwa jamii ya siku hizi kuweka akiba yao. Lakini akiba ni kitu ambacho ni muhimu kwa sababu kinaweza kukusaidia wewe kufocus na vile vitu ambavyo unataka kuvifikia baadaye. Basi njia muhimu ambayo inakusaidia wewe kuweka akiba yako ni budget. Ambapo budget inategemea na kipato chako unachokipata. Inategemea kama ni shilingi 100,000, kama ni shilingi 10,000. Sasa inategemea. For example, unaweza ukaamua kuweka shilingi 10,000. Unatakiwa uamue binafsi kwamba mahitaji yangu ni yapi. Unatakiwa ujue matumizi yako ni yapi. Na kabla hujafanya budget, kabla haujafanya matumizi ya kipato unachokipata, unatakiwa uwe na mfumo mzima ambao tayari umeshaweka ratiba yako, umeshapangilia mimi nataka kutumia hiki na hiki na hiki, ili wewe utakapopata ile fedha yako inaenda kwenye ile matumizi tayari ambayo tayari umeshayaandaa wewe binafsi kuelekea kwenye ile bajeti yako. Sio unafanya bajeti baada ya wewe kupata fedha. Kwa hiyo unatakiwa ufanye bajeti yako kabla hujapata fedha yako, ili ukishapata fedha basi inaenda kwenye ile matumizi ambayo tayari umeshaweka, labda kwa wiki nataka nitumie kitu fulani, kwenye mwezi huu nataka kutumia hiki na hiki. Kwa hiyo utakapopata fedha yako inaenda direct kwenye bajeti ambayo tayari umeshaweka. Hilo ni jambo la kwanza. Basi jambo la pili ambalo linaweza kusaidia wewe kuweka akiba ni kutafuta njia nzuri ambayo wewe unaweza kuweka akiba yako. Njia ziko mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kuweka akiba yako. For example, unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuingia YouTube, unaweza kuingia Instagram, unaweza kwa Google na ikakuletea njia ambayo ni nzuri ambayo wewe unaweza kuweka akiba yako. Lakini kwa wale ambao hawako kwenye social media, kuna vitabu mbalimbali ambavyo vipo vinaweza kuelekeza ni njia gani ambayo unaweza kuweka akiba yako. Sasa hii unatakiwa pia uwe makini kwa sababu utapeli ni mwingi, kuna vikoba, kuna njia ya benki, inategemea na mtu pia unajihusisha na kazi gani. Kuna kazi ambazo ni za serikali ambazo unakuta malipo yako ni kwenye benki. Basi upo mfumo ambao unaweza ukakata hela yako ukiwa umeweka ile kazi yako wewe mwenyewe, wakati unapokea pesa yako inakatwa kule kule, unapokea pesa yako wakati imeshakuwa akiba yako. Basi hii inategemea na unatakiwa makini. Lakini njia nyingine nzuri, ipo njia ya makundi, kwa sababu kuna mtu binafsi ambaye anashindwa kuweka akiba, anashindwa kujicontrol mwenyewe. Basi mnaweza mkajiunga kikundi chenu, wangapi, wawili, watatu au 10, mkajiorganize vizuri, mkawa na una uhakika na kila mmoja, mnajuana vizuri, mnafuatiliana. Basi hicho ni kitu kizuri ambacho pia kinaweza kusaidia wewe kuweka akiba yako. Basi jambo lingine la tatu ni ambayo ni njia rahisi ambayo inaweza kusaidia kuweka akiba ni kuwa na malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu haya yanaweza kumsaidia mtu kuweka akiba yake. Mtu anapokuwa na wazo kwamba nataka kuwa na nyumba nzuri, nataka kuwa na usafiri wangu, ni lazima uwe na malengo yako ambayo haya malengo hayawezi huwa siku zote hela haijawahi kutosha. Lakini mtu anataka kuweka akiba kwa sababu sisi ni binadamu na kila siku lazima kila mtu ana matumizi binafsi, kwamba nataka nivae vizuri, nataka kula, ni mtu mwenye familia nahitaji kulisha. Kwa hiyo wewe binafsi unatakiwa kwanza uwe na malengo, kwa sababu haiwezi kutokea tu ukapata hela ukajenga. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Mtu mpaka ufikie kujenga lazima uweke akiba. Kwa hiyo ukiwa na malengo ya muda mrefu lazima uweke akiba. Kwa hiyo unaweza ukajicontrol yourself kwamba labda napokea 100,000, 90,000 ni yangu, 10,000 haitakiwi kuguswa na inawekwa pembeni. Kwa hiyo hii ni mbinu nyingine ya tatu ambayo inaweza kusaidia wewe kuweka akiba yako. Nimekuletea mambo haya matatu muhimu ambayo yanaweza kusaidia kuweka akiba. Basi lakini upo umuhimu au faida za kuweka akiba. Basi upo umuhimu au faida ya kuweka akiba. Jambo la kwanza ambalo linaweza kusaidia au ikawa faida kwako kwa kuweka akiba yako, jambo la kwanza, akiba inasaidia kukusanya pesa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa sababu kwa mfano mtu anaweka akiba lazima awe na malengo ambayo tayari ameshajiwekea kwamba nataka nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani. Wakati unahifadhi ile akiba yako inakusaidia katika ule uwekezaji wako ambao umeweka, basi unaweza ukasucceed vizuri. Kama ni nyumba yako unataka kufanya, kama ni nyumba yako unataka kujenga, basi unajenga. Kama ni usafiri wako unaweza ukapata, au jambo lolote ambalo tayari umeshapanga kupitia ile akiba ambayo umeweka, basi ukaweze kuifanya. Lakini faida ya pili ambayo inaweza kusaidia kwenye akiba yako, jambo la pili, inakupa utulivu wa akili.
Mtu anapokuwa na akiba anakuwa na utulivu wa akili. Ehe, kwa for example, kwa sababu kuna katika haya maisha ambayo tunaishi yapo mambo mengi ambayo yanatokea bila wewe mwenyewe kupanga. For example, maybe uko unaendesha gari ukasababisha ajali, maana yake you have to pay it. Unatakiwa umhudumie yule mtu ambaye umemgonga pale hospitalini. Kama una akiba, lazima utakuwa hauna utulivu wa akili, utakuwa una sasa nitafanya nini, nitafanyaje? Au na mshikaji wako labda na sherehe yake nzuri anataka kufanya, huna akiba, utamsaidiaje? Utaanza kuwaza hata nionaje, mimi ni rafiki yake sana wa karibu. Kwa hiyo inakuwa unakuwa hauna utulivu wa akili. Maana yake hata kama ni kazini kwako hauwezi kufanya vizuri, vitu vyako haviwezi kwenda vizuri kwa sababu huna utulivu wa akili. Maana ukiwa na utulivu wa akili unaweza kufanya vitu vyako vizuri. Basi jambo la tatu ambayo ni faida ya kuweka akiba, basi unaweza kutumia fursa zinazojitokeza ghafla. For example, umeweka akiba yako.